Shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa hii. Hakika nimemwona Mungu, hakika Mungu amenitendea. Nina shuhuda kubwa ya kumueleza huyu Mungu, kueleza matendo makuu ya Mungu wetu, kumshuhudia kwa sababu ya mema yake. Bwana Yesu asifiwe. So kabla niende mbali, ningependa kuomba tu haya ili nimwalike Roho Mtakatifu. Mungu mtakatifu ishie uketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, pokea sifa na utukufu, maana nimeona mkono wako. Baba, hakika nimeona ukitenda maishani mwangu. Hakika nimekuona ukinipigania. Baba, unapoleta mafunuo, unapoleta ujumbe, unataka watu wengi wabadilike. Baba, tufinike kwa damu yako ya thamani. Baba, wakuu wa anga tunawateka vizuizi vyovyote vilivyowekwa na mwovu ili kuharibu jumbe yako, ili kuharibu mafunuo, ili kuharibu kile ambacho umekusudia tukajifunza kutoka kwacho. Siku ya leo tunaharibu madhabahu ya miungu, tunabomoa madhabahu ya miungu, ninabomoa madhabahu ya madevil worshiper, ninabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa moto wa Yesu Kristo. Baba, tufinyange ili tuwe vyombo kamili vya kufanya kazi yako. Tufinyange ili pia mwisho tukapata kuokoka, maana unasema watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Baba, wacha somo hili likatubadilishe. Huenda kuna wengi walikuwa wafanya maovu haya bila kujua, lakini unapoleta mafunuo kuhusu mtu mmoja, wengi waliokuwa wanafanya mambo hayo hubadilika kwa kujifundisha. Baba, tubadilishe, tubadilishe mahali pakubwa, tusaidie, maana bila wewe hatuwezi. Mtakatifu, pokea sifa na utukufu, maana wastahili, na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini, amen. Okay, sasa nilikuwa na maono, ilikuwa saa 6 usiku, maana mimi nina mazoea ya ninapochelewa kulala huwa silali, yani rahisi. Ilipofika saa 6 niliomba Mungu na I prayed in spirit, yani niliomba kwa roho na nikaweza kulala, ijapokuwa nilikuwa nimeweka angelic music, yani mziki wa kimalaika hivi, nilikuwa tu nasikiza hizo tunes. So nilipitiwa na usingizi nikalala, lakini before nifike huko kwa maono, ningependa kusoma kitabu cha Mathayo sura yake ikiwa ya 7 mstari wa 7 kufika 10. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni ninyi nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kama mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi njema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema zaidi wao wamwombao? Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hilo ndilo neno kutoka kwa Mungu. Anasema tuombe na tutapewa, tutafute tutaona, tubishe mlango na tutafunguliwa. So tunapoomba Mungu hutupa. Nilikuwa nimeomba sana kufunuliwa kuhusu watumishi ambao ni wa uongo, watumishi ambao wanapotosha watu. Sasa Mungu akanifunulia na nilikuwa nimebase sana kwa huyu mtumishi, lakini Mungu hakunifunulia kwa maono ama mafunuo ya wazi. Huwa mostly huwa naona maono ya wazi, but mara hii alingoja kwanza nilale akaniletea maono ya ndoto. Hapo ndipo nilipoweza kuona ujumbe huu kuhusu mtumishi Ng'ang'a, jinsi title inavyosema pale, ni wa Kenya, huku Kenya kwetu. So huyu mtumishi amekuwa katika matukio mengi sana hapa nchini Kenya. Yaani kwanza ningependa tu kuongea haya. Mtu akienda kanisani, watu huenda kanisani kufarijika. Wao wanaona mchungaji ni kama kielelezo, yani ni sauti ya Mungu, ni figa ya Mungu, yani ni chombo ambacho Mungu anakitumia pale kufanya nini? Kufariji huyu mtu. Yani mtu akitaka kuzaliwa mara ya pili, azini kuokoka, inakuwa rahisi anapoenda katika mikono iliyo sawa, ama anapopata mchungaji mwema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So watu wanataka wapokee Roho Mtakatifu, na mtu anapopokea Roho Mtakatifu, obvious kuna tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma Wagalatia, nitasoma. Okay, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma Wagalatia Sura yake ikiwa ya 5 kuanzia mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimesoma hapo. Kama utataka kurudia utaenda tu ukasome Biblia yako ukiongozwa na Roho Mtakatifu. So kwa nasema watu wakikuja kanisani wanataka wapate amani, wanataka wapate furaha, maana wanajua Roho Mtakatifu huwapa watu yani furaha yenye haujawahi pata duniani, amani yenye haujawahi pata duniani, utu wema, yani goodness ya goodness, fadhili, msamaha ama rehema za Mungu, uaminifu, faithfulness. Wanataka wawe waaminifu kwa kila jambo wanalolifanya, ndio maana wanakimbilia. Sasa akienda katika madhabahu ambayo mtumishi anapayuka, ana upole, ana self control, yani kiasi, anaweza ongea kitu chochote. Unajua huyu mtumishi atazalisha huyu mtu, hizo tabia zitamuingia kama ni watumishi katika madhabahu pale. Si wamezoea kielelezo chao ama role model wao ambaye ni mchungaji, huwa hana self control, huwa anaongea chochote. Sasa wataiga. Haya, hana upole, wataiga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio maana nasema neno la Mungu jinsi wa Colossians inavyosema, neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, hatutafanyaje? Hatutapatikana kwa makanisa haya. Hatutapatikana kwa makanisa haya ambayo yanatuvunja mioyo, ambayo yanafanya tunachukia wokovu, ambayo yanafanya tunaishi katika maisha ya vifungo, yani wasiwasi, huzuni, kukosa msaada, yani kukosa hopes, tumaini katika maisha. Wajua ukikimbililia mtu wa Mungu akusaidie na huko ukakosa amani ama furaha, automatically utasema kuwa Ukristo hauna faida. Unaona, utaanza kunungunika, utaanza kuambia Mungu maneno mengi ambayo hayafai. Bwana asifiwe. So shetani akiona you are an empty vessel, yani umeasi, umeanza kiburi, yani ukianza haya matendo ya mwili, nitasoma tu tena Wagalatia 5:18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira. Watumishi kuna wenye wako tu na hasira, fitina, mafarakano, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Kuna watumishi ambao wana vitu hivi, matendo ya mwili ama tuseme dhambi, kiburi pia. So wanafungulia mlango wa adui kuingia. So Mungu anapoona uko katika mambo haya, uwepo wa Mungu unakuondokea. So utakuwa unadhani unafanya kazi na Mungu, kumbe sio, wapendwa. So ndio utapata unaanza kuingia katika kiburi, umeasi, unafanya uovu. Ukidhani tu ni Roho Mtakatifu, ukisimama katika madhabahu, watu wenye hawajui kupambanua, wana karama ya kupambanua roho, watakuona tu kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ilhali wewe si mtumishi wa Mungu. So Wakenya mfunguke macho. Na huyu mtumishi Ng'ang'a sio eti anahubiria Wakenya pekee. Watu wengi hata nje wanamsikiza juu ako na YouTube channel. Ako na YouTube channel. Mahubiri yake yako TikTok. So watu wanachukulia kama sasa ni comedy, yani mahubiri ya kuchekesha. Yani katika ufalme wa nuru Mungu mnaanza kumshusha kwa kwanza kuchekacheka vitu ambavyo viko serious, mnaanza kuchekacheka badala kurekebisha mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu huwa hapendi dhihaka, Mungu huwa hapendi kukufuriwa. Dhambi ya kukufuru Mungu ni mbaya, dhambi ya kudhihaki Mungu ni mbaya, ama kufanyia Mungu mzaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu hufa vibaya sana na mwisho anaingia katika moto wa milele, na hapo hakuna msaada. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mtumishi huyu nilipomwona katika maono ilikuwa hivi, yani alikuwa na kiburi, kuongelesha watu, anaongelesha watu na kiburi sana, yani anatukana matusi makubwa. Yani ilikuwa tu hivyo mpaka inakuja mahali nikajiona niko katika ng'ambo, alafu hapa katikati kuna mto, alafu yeye ako ng'ambo ya pili. Lakini sasa mimi nikapaza sauti kutoka hiyo ng'ambo, yani niko katika ng'ambo ingine, mto uko hapa, alafu yeye ako ng'ambo ya pili, lakini tuko kama tuko wenye tuko yani close, yani si mbali sana. Nikipaza sauti anaweza nisikia, na yeye akipaza sauti naweza msikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio nikamuuliza, kwa nini unakufuru Mungu?
Kwa nini unakufuru Mungu hivyo kwa ukali? So nilivyosema hivyo ndoto hiyo, yeye hakunijibu na alijifanya tu anafanya shughuli zake, lakini alinisikia. Tutasoma Mithali 11 mstari wa 2 na tena Mithali sura ya 16. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mithali ya 11 mstari wa 2, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima ukaa na wanyenyekevu. Ukamilifu wao wenye haki utaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona, kiburi huleta aibu baadaye. Pastor Ng'ang'a, unaweza kuwa unadhani uko katika njia iliyo sahihi, lakini kwa kiburi, jinsi unavyoongelesha watu, jinsi unavyojiinua kama mfalme Belshaza pale. Nitakusomea hilo andiko maana Mungu alinipa Danieli, akanipa vitabu concerning you, akanipa Mwanzo, uasi wa mwanadamu, uovu wa mwanadamu. Hizo ndio mambo ambayo Mungu aliniongelesha. After hiyo ndoto imekatika, Mungu alikuja akaanza conversation, tukaanza kuongea one on one. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mithali sura ya 16 mstari wake ukiwa wa 18. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko yao. Kiburi huzalisha uangamivu, yani unaangamia. Mungu anapochoka na wewe anakuangamiza, na hapo ndipo pia anguko lako hutoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi walio na kiburi walianguka, wakina Belshaza ule mfalme alipelekwa msituni akala majani kama ng'ombe. Bwana Yesu Kristo asifiwe, kwa sababu ya kiburi. Yaani unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tutasoma tena Waefeso 4:29 imini, tuone kutusi mtu ni haki. Mungu anasema haje kuhusu wale ambao wanatusi wengine. Waefeso 4:29. Nitasoma neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua kuna wengi wanakujanga church na mahitaji. Unaona, na neno linasema hivyo. Kuna wenye wako na uhitaji, kuna wenye wamekuja wako broken hearted, yani wamevunjika mioyo. Sasa unapotusi mtu mjinga, mpumbavu, ng'ombe hii, ama unatusi mtu umevaa nguo ya mtumba, huyu mtu akienda kwa nyumba atajisikiaje? Ama umtusi mko katika madhabahu, amekuja kufarijika, amekuja kutafuta amani. So unapomtusi ama mlaani mtu huyu, unataka aende nyumbani akiwa katika hali gani? Na kanisa, Roho Mtakatifu huwa ndiye anayetufariji, yeye ndiye mfariji, yeye ndiye mfalme wa amani, yeye ndiye hutupa utumaini. So wanapopoteza tumaini wakiwa katika madhabahu, ni wapi pengine watakapopata tumaini ama uzima wa milele? Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia mtumishi huwa uongozi watu kwenda katika njia nyembamba. Wala ninaendelea mstari wa 30, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Unaona, unapofanya mambo kama haya unafisha watu roho, unatoa watu katika utumishi ama kuokoka, wokovu. Unamuhuzunisha Roho Mtakatifu unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani haufati neno la Mungu, ufanyi kile ambacho Roho Mtakatifu anataka ufanye. Unamuhuzunisha Roho Mtakatifu sana. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matusi yaondoke kwenu, unaona, pamoja na kila namna ya ubaya. Hey, Pastor Ng'ang'a, point unapata hiyo. Nasoma Waefeso 4 kuanzia mstari wa 29 ukishuka hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma. Ehe, tuhurumie wenzetu. Mtu amekuja na uhitaji, yafaa umuombee apate nyumba, apate amani, apate utulivu. Pengine penye ametoka kuna nuksi, kuna vitu za uovu wa kila aina, anakuja kutafuta Mungu ili Mungu amsaidie, alafu unapiga mtu akiwa katika kanisa. Hiyo ni mbaya, unahuzunisha sana Roho Mtakatifu. Kasameane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ehe, samea wenzako. Tusameane, tubebeane, tuchukulianeni mizigo kama jinsi Waefeso 6 hapo inasema. Mtu anapokuja na uhitaji, Usimvunje tena moyo. Na hizi kanisa, ninaongea generally kwa makanisa, hata iwe Tanzania, Congo, wherever, Africa at large, na hata the world, World at large. Hao watumishi wenye watu wakikuja kanisani mnawatusi, mnawafanyia uovu wa kila aina. Mtu anatoka kanisani amevunjika moyo hata kuliko vile ameenda kanisa. So what is that? Utahukumiwa, damu ya watu itakuwa juu yako. Kama vile Ezekieli inavyosema, hiyo damu itadaiwa mikononi mwako, ama hiyo damu itakuwa juu yako. Watu hao wanapokufa wananungunika, wanapokufa katika kuasi kwa sababu ya tabia na mienendo ya watumishi wa Mungu, hiyo damu unaibeba wewe mwenyewe, na ni aibu siku ya mwisho utakapokufa katika dhambi kama hizo. So mtumishi Ng'ang'a amejitengenezea tena mazingira ambapo kila mtu anamuogopa, na Biblia inasema tumuogope Mungu peke yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ndiye yafaa tumuogope kwa kufanya mapenzi yake jinsi anavyotaka, kwa kutii sauti yake, kwa kufata amri zake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumai hapo mnanielewa. So unapokuwa unaogopesha watu eti mtu akikuongelelea unasema live kuwa mtu huyu atapatwa na janga hili, no. Kama uko na Kristo, chochote hakikutishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye duniani humu. So uovu, uasi, Pastor Ng'ang'a uliasi. Na umefanya uovu mwingi sana. Mungu anataka utubu. As long as mlango wa rehema uko wazi. Huwa naambianga watu, hata watumishi wa uongo wenyewe wanaweza pata neema wakaokoka. Shida ni ukufie katika hiyo dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So soma Mwanzo 3, ni nani ndefu, ni neno, ni kuna hapo maelezo ni mengi. Bustani ya Edeni, vile Adamu na mke wake waliasi kwa kunani kukula tunda ambalo lilitoka kwa mti ambao Mungu aliwakataza wasile kutoka kwa huo mti. So hapo Mungu anatry kukwambia uko uchi katika ulimwengu wa roho, Pastor Ng'ang'a, utukufu wa Mungu ulikuondokea, yani umebaki mtupu kabisa. Yani utukufu wa Mungu hauko pamoja na watumishi wa Mungu walivyokuwa wanaasi, mengi yalikuwa yanawatokea. So hivyo ndio vile kuko, yani umeaibisha Mungu, Mungu akakuvua vazi la rohoni ambalo alikuwa amekupa, yani ya utumishi. Hapo ulipo unafanya kazi na roho ingine ambayo ni tofauti sana. Wajua shetani pia hufanya miujiza. Shetani anaweza tumia mafuta akaponya watu. Shetani anaweza funga na hata kuomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mambo kama hayo ni lazima uelewe kuwa Mungu huwa achangamani na uchafu. Mambo yote ya uchafu Mungu hayumo. Nuru na giza havipatani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kutoa sadaka ni hiari ya mtu. So unaposema kama $5 haifai mtu atoe juu ako na familia kubwa, ina maana kuwa ibada zako ni za sanamu, au abudu Mungu wa kweli, maana ufuati neno. Mtu anatoa kile ambacho alicho nacho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi nilazimisha mimi nikatoa dola kama 500 na sina dola 500. Niko na hiyo maybe dola hata moja ambayo Mungu amenijalia siku hiyo. So umekosea Mungu sana, yani umetenda uovu. So nilipokuwa nataka kukataa kutoa huu ujumbe, Mungu aliniletea kitabu cha Yona. Yona jinsi Mungu alivyomtuma akamwambia nenda katika mji wa Ninawi, wacha nitasoma tu. Mungu alipokuja kuniongelesha, kuna vitu alikuwa ananielewesha kuhusu maono. Saa 8, kuanzia saa 8 hapo ananiongelesha Mungu. Na nilipokataa nikasema Mungu, haya siwezi peleka, maana ule mtumishi anatumia mambo mengine. So Mungu ndio akasema unaniogopa mimi ama unaogopa mtu aliye, yani mtu niliyemfinyanga mimi? Maana Mungu yeye ni mkuu, anapokutuma mahali lazima utimize, lazima uende. Akamwambia ondoka uende Ninawi, mji mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zake. Lakini Yona akakimbia. Yona hakutii sauti ya Mungu, akakimbia. Hasira za Mungu ziliwaka juu ya Yona, Yona akamezwa na samaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio sasa Yona akaona makuu ya Mungu, akafanyaje? Akaenda mahali ambapo Mungu alikuwa amemtuma.
So nilipoambia Mungu, Mungu siwezi, nilianza kusitasita, nikasema ujumbe huu sitoi saa hii wala. Mungu akakuja na hiki kitabu cha Yona, akasema unapofanya hivyo utasoma tu kitabu cha Yona uone jinsi nilivyomfanya Yona. Nilipomtuma alikataa. So utajionea kile ambacho kilimtokea. Hiyo ndio ilikuwa hilo ndio neno ambalo Mungu aliniletea. So ninaendelea. So Pastor Ng'ang'a, tubu, tubu. Wacha nikakusomee Danieli. Mungu anasema nisipunguze wala nisizidishe, anataka niweke mambo yote vile alivyonituma. Ninaposema nitakata mengine kwa sababu watu watanionaje, nitakuwa nakosea Mungu tena atanikemea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kitabu cha Danieli sura ya 5 utasoma tu kama utakuwa na nafasi chote, uone jinsi inaanza na karamu ya Belshaza, maandiko ukutani, alafu sasa Danieli atafsiri ndoto ya pili. Mungu alipoona Belshaza ameingiwa na kiburi, akafanya sherehe ama karamu kinyume na mapenzi ya Mungu, akatumia vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivyotoa katika hekalu lililokuwa kuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na masuri wake wapate kuvinywea. Unaona, hicho ni kiburi. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililoko Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake wake na masuria wake wakavinywea, yani concubines, wakakanywa divai, wakaisifu miungu. So anafanya karamu kupitia kwa miungu na vyombo vya Mungu, unaona, vilivyotolewa katika hekalu la Mungu mkuu aishie, aliyeumba vyote. Alikiuka, yani alifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hapo Mungu akamjia Belshaza na hasira zote, anamwambia, lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Ya huyu mfalme alitenda kwa kiburi, alishushwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamuondolea utukufu wake. Unaona, Mungu alichukua utukufu wa huyu mfalme Belshaza. Kiburi kilipomuingia, ndivyo Mungu alivyoniambia kuwa niambie Pastor Ng'ang'a kuwa utukufu wa Mungu umechukuliwa tayari. Pale ambapo ako katika ulimwengu wa roho yuko uchi kabisa, hana utukufu wowote wa Mungu. Pengine ni nguvu zingine zinamsaidia tu kama nguvu za yule mwovu aliye hapa duniani, lakini yeye Mungu hayuko na yeye sasa hivi, kama alivyomfanyia Belshaza, alivyogeuka na kufanya machukizo, yani alifanya vitu ambavyo ni vya aibu. Alifanya karamu kupitia kwa miungu na sio Mungu, na alichafua sana jina la Mungu, na alichafua sana utumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo, utumishi ama huduma Mungu aliyokuwa ameweka ndani yake aliutumia vibaya. Na ndipo ninakuja kwa watumishi wa sasa mliogeuka, mlioenda katika njia ambazo hazimpendezi Mungu. Yaani mko kama wazinzi, mko kama makahaba, mnaruka. Waabuduji wa sanamu mnarudi kwa Mungu, waabuduji wa sanamu mnarudi kwa Mungu. Hivyo Mungu atawafanya jinsi alivyofanya Belshaza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe. Aibu, unaona aibu inamkujia Belshaza kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni. Ehe, hivyo ndivyo Mungu anavyofanya watu ambao hawamtii. Ninaendelea na kusoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote, na wewe mwanawe Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbinguni, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mumevinywea, nawe umeisifia miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, isiyoona wala kusikia wala kujua neno lolote, na Mungu yule ambaye pumzi yake ii mikononi mwake.
Na njia zako zote ni zake, huku mtukuza. Ndipo kile kiganja cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko hayo yameandikwa. Oho, Mungu huwa anatumia watu. So kile kiganja na yale kutoka mbele zake na maandiko hayo, Mungu huwa anafunulia watu. Sasa ni hivyo tu vile maandishi yalikuja kwa ukuta pale kwa huyu mfalme Belshaza, ndivyo Mungu anavyofunua, anavyoweka watu wazi katika mafunuo ama maono. Watumishi wanaokengeuka, wanaoabudu miungu, wanaofanya ibada za sanamu. So mtumishi Ng'ang'a aligeuka, akaanza kutafuta mali, akaanza kutafuta fedha. Na kitabu cha Mathayo pale tukisoma vizuri, huwezi tumikia bwana wawili, fedha na Mungu, Bwana wako Mungu ama Yesu Kristo. Mungu huchunguza mioyo ya wanadamu na ulipa mtu kulingana na matendo yake. So Mungu anapochunguza moyo wako apate kuna kiburi, anapochunguza moyo wako apate kuna hasira, fitina, uovu mwingi, uasi mwingi, matusi, mafarakano, usda, yani matendo ya mwili, Mungu huwa anakuondokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu huwa anakuondokea na anaanza kulipa kadri ya jinsi ulivyotenda. So nitasoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 kushuka hivyo. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Pastor Ng'ang'a uko hivyo, yani umevaa mavazi ya utumishi, lakini ndani unafisha roho nyingi, unavunja watu mioyo, unakatisha watu tamaa katika kumtafuta Yesu Kristo, unafisha roho nyingi. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba? No. Au tini katika mibaruti? No. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema huzaa matunda mazuri, azini kama uko na Roho Mtakatifu tutaona tu uvumilivu, kiasi, hiyo gentleness, tutaona uaminifu ndani yako. Hatutaona hizi vituko za kutusi watu wala za kuambia watu kuwa unapoleta hii sadaka mimi sichukui, unatusi watu, unapiga watu. Hiyo ni matendo ya mwili, dhambi. Ina maana kuna roho ambayo inakuongoza na sio Mungu. Sasa wanasema tutakutambua kwa matunda yako. So tunakuona kwa matunda yako, vitu ambavyo unafanya si vizuri. Si vizuri. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Hayo ni matunda mabaya. Sasa iko dhahiri, iko waziwazi kuwa wewe ni mtumishi wa uongo. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Mungu mwisho akichoka na wewe, akikuletea maonyo, si mimi mtumishi wa kwanza nitaleta, ataendelea kutumia watumishi wengine. Unapoonywa, kipimo kikifika mahali Mungu amechoka na wewe, atakustrike. Na akisha kustrike hapo mambo yako yameisha. Hivyo ndio Mungu huwa anafanya. Akiona umezidi sana, huwa anakuja anakuondoa tu na unatupwa motoni. So kila mtu usiozaa tunda zuri ukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ni wengi hawa watumishi wanaovunja watu mioyo. So makanisa yao msiaende. Kuweni na neno la Mungu. Wacha neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu ili muweze kushinda ule muovu. Bila neno la Mungu hautashinda muovu, utakuwa unajipata mahali popote. Utakuwa unavunjika moyo, utakuwa una backslide, utakuwa unalia, utakuwa unakaa katika vifungo kwa kwenda kwa madhabahu ya mabaali, kwa kwenda kwa madhabahu ya miungu. Kama wakina Belshaza, wafalme Belshaza, watumishi ambao hawajali, hawana haja na Mungu, wanajifurahisha kupitia kwa miungu. Sasa we unapopatikana mahali pale, vifungo vya pale vyote vitakufunga. Vifungo vya pale, mashida ya pale, unaenda kwa madhabahu kupata baraka wala sio laana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiona mahali unaenda katika madhabahu yale, lakini mwisho maisha yako hayaendi, jua mahali pale si pa Mungu wala ni mahali pa muovu. So Pastor Ng'ang'a, huo ni ujumbe ambao Mungu amekuletea siku ya leo, na anataka at least ubadilike. Naona Mungu akikuletea kitu anataka ubadilike.
Sio wengi huwa wanapata chance ya kuambiwa kuwa iko hivi na hivi. Wengi huwa wanakufa katika hiyo dhambi na wanatupwa motoni. So usifishe roho za watu, maana hiyo damu ya watu wanapotoka katika wokovu, wanapoanguka, hiyo damu itadaiwa juu ya. Kaa na Mungu, tafuta Mungu wa kweli. Wacha matusi kwa madhabahu, wacha kuvunja watu mioyo. Watu wanataka kumwona Mungu, watu wanataka kwenda kuirithi mbingu, watu wanataka kupata uzima wa milele. So mnapopotosha watu, mnapohangaisha watu, mwisho nyinyi hiyo damu itakuja ikadaiwa mikononi mwenu. Shalom.